Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa, umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Tupatiane habari. Hata kama mnipatii, simpatie hawa wazee wa nyumba kumi hiyo habari. Sitaki kusema mambo mengi sababu masaa imeenda, lakini vile mumesema askari wao wakitumwa, askari watakuwa wakikuja hapa kila siku. Si ndio tuliamua namna hiyo? Tumeamua namna hiyo, watakuwa wakitembea hapa kila siku mchana na usiku.
Na mimi naamini ya kwamba baada ya hii mkutano hatutahitaji curfew, na inaweza kuwa ni aibu kubwa sana ikitangazwa ya kwamba Handege kumewekwa curfew na serikali. Kile ambacho nitaweka is a very serious operation against idlers. Wale wanalegalega kwa maduka bila kitu ya kufanya. Asubuhi ameamka hata hanawi uso, anakuja tu kung'ethia kwa shopping center. Mutarokotwa, mutafagiriwa mpaka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba, mtu aamuke aende alime. Nimeambiwa na Reverend hapa mashamba ni nyingi haijalimwa. Watu waende walime, walimie kahawa, waende kwa gurumu walimie doma. Si ni kweli? Wafanye kazi. Na kama huna kazi ya kufanya, kalisha mama. Ha? Wanaboeka.
Ile kitu tu ningeomba moja, ninaomba mpeane habari, manake ukinyamaza leo, kwa sababu sio wewe ndio umetendewa mbaya, kesho yake itakuwa wewe. Yale visa yote ambayo zimetendeka tuko nazo na tunaendelea nayo, ni muda tu ndio tufikie wewe.
Kusema kweli naridhika kwa sababu lile jambo ambalo linasumbua ni lile jambo ambalo halijaanza, na kwa sababu hii mkutano wa kwanza, mimi najua tutaweza kuwa na suluhu, na zile suluhu zote ambazo tumetoa hapa na wenyeji wametuambia zote mingi ni zile ambazo tumefanya mahali pengine na tukaona suluhu. Kwa hivyo kama hii ya kutafuta kazi kwa vijana, hiyo kazi ni ambayo county government ya Kiambu inaanza, na najua gavana Wamatangi kwenye mkutano wake wa kwanza alisema atatafuta njia na mbinu za kuleta pesa ya Youth Development Fund, na kila ward itakuwa na wenye kusimamia hiyo mambo, na ni sisi ma MCA, na atafanya ile tunasema one man one shilling. Kwa hivyo kama huku tunajua kuna youth wengi sana wako huku mtaa wanashindwa wataanza wapi. Kwa hivyo vile tuko wengi ndio vile tutaambia governor tuletee pesa ndio hawa youth wapate pesa za kufanya kazi zao.